Maandalizi mpaka hivi sasa yamefikia wapi?
Kabisa, nipende tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima na afya njema mpaka dakika hii nipo hapa. Niseme tu maandalizi yanaendelea vizuri, zikiwa zimebaki wiki mbili tu kwenda kuhitimisha hiyo sikukuu ya Eid Pili pale mjini Morogoro, ukumbi wa Tanzanite. E bwana, hii si ya kukosa. Niwatake tu wale mashabiki zangu waje kwa wingi pale Tanzanite. Kama ukishindwa kuja Tanzanite, lipia kingamuzi chako cha Azam TV, utajipatia burudani ya kutosha. E bwana, nitaenda kufanya kazi ya kibabe zaidi, yani zaidi ile nilofanya pale Ubungo Plaza mwaka jana mwezi wa 12. Hii nakwenda kuifanya ya kibabe zaidi. Mtu hatomaliza raundi pale, nitampa heshima yake kama bondia, lakini hatomaliza raundi huyu mpinzani wangu naenda kucheza naye hiyo Eid Pili.
Mtu hatamaliza round, utampa heshima kama bondia ila lakini hatomaliza. Tunaelekea Morogoro na hivi sasa tunaenda kucheza na Lucas Onesmo kutokea Manzese pale. Manzese na Mabibo tunafahamu ni sehemu ambazo zina vita tuseme kwenye upande wa boxing. Umemwandalia nini mpinzani ukilinganisha na kutokea kule kwa wapinzani wenu?
Kweli kabisa, mpinzani nimemwandalia zawadi yake nzuri tu, na hiyo zawadi siwezi kuitaja mbele ya kadamnasi hapa, itakuwa kama surprise kwake siku hiyo ya Eid Pili. Nimemwekea surprise ya kibabe yani. Wewe mwenyewe unaelewa ndugu mwandishi Kombo, kama unavyojua hii interview kibao tumekuwa tukifanya, na kila ninachokiongea ndo kile ninachoendaga kukifanya. Hii kwangu si mechi, hii kwangu ni interview tu. Ukizingatia huyo Onesmo bado ni underground kwangu, na hiyo si sababu ya mimi kuwa ndo nijipe 100% ya ushindi. Hapana, namjua vizuri huyu mdogo Onesmo. Nitachoenda kumfanya ni kumpa tu kipigo, yani sitoenda kufanya chochote pale kwenye ulingo zaidi ya kumpa kipigo. Ajiandae tu kwa kipigo, hawezi kunishinda Onesmo, hawezi kunishinda
Hawezi kunishinda Onesmo. Hao ni maneno ya SAID Torres. Torres, tumekuona pale Ubungo Plaza dhidi ya Richard Mkude ukaibuka na pointi ushindi ule. Sasa hivi tunaenda Tanzanite Hall, mtoko wa Idi huo. Tutegemee kile ambacho umekionyesha pale ama tutakuja na ushindi wa KO ama TKO?
kabisa. Safari hii nimejiandaa vizuri, nimejiandaa vizuri vya kutosha, na naendelea kujiandaa kumalizia hizi wiki zilizobaki. Nipende tu kumshukuru Mwenyezi Mungu na niendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kunijalia uzima na afya njema mpaka hiyo siku ya Eid Pili. Mimi nataka nikawafurahishe mashabiki zangu zaidi ya nilivyowafurahisha pale Ubungo Plaza. Nimekuwa nikiwafurahisha mechi nyingi, so Kinesi, so kule Kigamboni safari ya bichi, so Ubungo Plaza. Sasa hii tunaelekea mjini Morogoro. Morogoro mimi mwenyewe pia ni ukweni kwangu nyumbani, yani ambapo napajua vizuri. Ukizingatia kule Morogoro mwenyewe kuna mabondia wenzangu wengi tu ambaye naenda nao vizuri, naishi nao vizuri. Kwa hiyo Morogoro mimi nakwenda kama nyumbani, yani naenda kupokelewa nyumbani.
Au sio?
Ya, sina ugeni.
Kwa hiyo shangwe kama la
Shangwe kama la huku tu, yani tunaenda kumpiga mtu mapema, tunalala Morogoro siku mbili tatu, hatuwezi kuondoka siku hiyo hiyo. Pale si nyumbani. Tukifika tunampiga mtu, tunapumzika pale hata siku tatu nne, kisha tunarudi Dar es Salaam kuendelea na mapambano.
ndo mnage. Torres, tukiacha kidogo kwenye mechi, tumeona hapa mara nyingi tukija hapa mtaani kwako umeonekana kuwa na ushawishi ama umekuwa na kukubalika kwa kiasi fulani hivi. Unaweza ukasema siri ni ipi ukilinganisha na mabondia wengine?
Siri ni nidhamu tu. Cha kwanza nimekuwa na nidhamu sana upande wa mashabiki zangu, hasa kwa mtu yoyote. Nimekuwa na nidhamu ya hali ya juu. Sijisifii kwamba mimi ni mtu mwema sana au nina nidhamu ya hali ya juu sana. Naitanguliza tu nidhamu, haijalishi kwa mkubwa kwa mdogo. Na hicho ndicho kinachofanya mimi naendelea kupendwa na mashabiki zangu na watu mbalimbali. Hata wasionijua, mtu akipita akiona, huyu jamaa bwana muonaga, ngoja nimwangalie, mtu anabaki anaangalia ninachokifanya. Kwa hiyo mtu analizika na anafurahishwa na kile ninachokifanya, sababu sifanyi mabaya, nakuwa nikitenda mema wakati wote.
Na nishawahi kuona video moja mtandaoni, watoto hivi wapo hivi umekusanyika nao kibao, wapo unatamba nao sijui ubabe ubabe, ile wale uliwapanga au ndo vile tu kwamba ile uhakika ni ushawishi?
Hata sasa hivi blaza, tukipita mimi na wewe mtaani hapa, tutembee tu hatua kama nyumba tatu nne hivi, utasikia wenyewe wananiita, utasikia tu kauli yao, ubabe, kichwa kisiokuwa na ubongo. Na ukimwangalia mtoto ni mdogo ambaye hawezi hata kuelezea hata chochote.
Yani. Lakini yeye neno alilolishika ni ubabe, kichwa kisichokuwa na ubongo. Kwa hiyo hata mwenyewe nakuwa ikinipa furaha na ikinipa amani na ikinipa hamasa, mwenyewe naendelea kufocus kwa kile ninachokifanya.
Nazidi kuendelea kupambana.
Naendelea kupambana, naendelea kuamini ndoto zangu, naamini kile ninachokifanya. Ndio maana nimekuwa nikizidi kupendwa na mashabiki na watu mbalimbali, hasa hasa watoto. Na mimi nimekuwa nikiwafanyia sana surprise. Kama hivi nikiwa na mechi yangu kama hivi, sometimes nikiwa na vyangu mfukoni kuwanunulia pipi, biskuti, huwa sishindwi. So kama ongo au rushwa, wamekuwa tu wakinifurahisha, mwenyewe roho yangu inakuwa inasuhuzika. Natamani wafanyie makubwa.
Malaika wale kwenye sehemu yenyewe.
Kabisa, natamani wafanyie makubwa zaidi haya ninaowafanyia. Lakini haya machache ninawafanyia au madogo ninawafanyia yamekuwa ni makubwa sana, ambapo mimi nakuwa sijui kama ni makubwa. Kila kitu nacho kinaendana na nyota. Umeona ndugu mwandishi, nyota nao ikiwa inang'aa sana, ni lazima wewe uwe muda wote unaonekana kwenye boxing. Hasa hasa watu wanashangaa, utoe si mbona kila siku Meja anampa mechi? Sio Meja anampa mechi, ni kile kizuri anachokifanya. Hamna mtu anachofanya kibaya, watu wakataka wewe tu uendelee kufanya kibaya, watu wakuhitaji, wakati unawakera watu.
Wakati unawakera.
Ufanya vizuri, watu wataendelea kukupenda na watakuhitaji muda wote. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi yani kile nilicho nacho mimi ni ule upendo na ile amani nilionayo mimi, amani ya moyo muda wote. Kwa mashabiki wamekuwa wakinipenda, na hata ukirudi katika timu pinzani, wapinzani wangu wengi ndo wananitaka wao, kwa sababu wanaona mimi jina langu ni kubwa kuliko wao. Kwa mimi mechi zangu nyingi hizi, ndugu mwandishi, nadhani ushakuwa unifanyia interview zaidi ya 8. Mapambano zaidi ya 8 unaweza kunifanyia interview.
Yeah.
Naamini. Lakini hawa wapinzani ndo huwaga wananitaka. Mimi sijawahi kusema bwana promoter naomba bondia fulani, naomba mimi tu nakuja kuletewa ripoti na promoter, bwana Toezi kuna bondia fulani fulani, vipi unacheza naye?
Ka fulani
Bwana baba weka hiyo. Mimi huwaga sichagui, simwambia nitafutie mtu niwekee huyo. Ukimweka huyo mwingine akija kuona huku mimi nyota yangu inazidi kung'aa, atanitaka tu na yeye aichukue nyota yangu. Kwa hiyo ndio jinsi wanavyozidi kunitakatisha, wanazidi yani wanaona kama wanaichukua nyota yangu, kumbe nyota yangu ndo wanazidi kuisafisha yani, brother.
wanaisafirisha. Naam, kwa kumalizia basi hapo tupo nje ya muda. Wa Tanzania wangependa waambie jambo hapo kuelekea kwenye pambano lako. Wale ambao hawajawahi kushuhudia pambano lako, una lipi la kuambia hapo wanakutizama kupitia Boxing Safari?
Kabisa, mimi niwatake tu ndugu zangu wa Boxing Safari, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kusapotiana, tuendelee tu kuonyesha upendo. Sisi ni mabondia, bado tunapambania ndoto zetu na hatujafika bado, yani hata ile robo katika kilo moja, yani hata ile robo bado hatujamaliza ile robo. Je, kilo moja itaisha? Bado kilo moja haijaisha, ndo kwanza tupo kwenye robo, hii robo yenyewe bado haijaisha. Umeona bwana. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, bado sisi ni wapambanaji, na niwatake tu mashabiki zangu mnaonitazama wakati huu, tunaelekea kwenye pambano la Eid Pili, pambano kubwa sana ambalo tukimbia tuogopi, ambao litakuwa likipambano kubwa la main card, nadhani itakuwepo Mandonga na Mada Maugo.
Tukimbia togo.
Hao ndo mablaza zetu tutakaowasindikiza sisi. Sisi tutacheza kama utangulizi. Kwa hiyo kama utashindwa kufika pale Tanzanite Morogoro, labda mambo ya nauli nini, sehemu ya makazi, unaweza ukalipia kingamuzi chako cha Azam TV ukapata kuona mubashara live kabisa siku hiyo ya Eid Pili. Kuanzia siku ya kupima Idi mosi utaona live mpaka siku ya mechi Idi Pili utaona live kinachoendelea pale Tanzanite. Ukipata nafasi ya kuja pia Tanzanite, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukutane pale Tanzanite. Bwana, mimi nasema hatuendi kupasha makabichi. Tunachoenda kufanya pale Tanzanite ni kuendeleza ubabe tu.
Hatuendi kupasha makabichi, tunachoenda kufanya pale Tanzanite Hall ni kuendeleza ubabe. Hayo ni maneno ya Said Torres, kichwa kisichokuwa na ubongo, kutokea huko Mabibo Beach jijini Dar es Salaam, ambaye ataenda kucheza na Lucas Onesmo kwenye pambano kubwa kabisa la Hatukimbia Hatuogopi. Mimi naitwa Hamadi Kombo, tukutane hiyo tarehe 11 Eid Pili 2024 pale Tanzanite Hall. Tunasema hatukimbii hatuogopi. Siongee sana. Bye bye.